Mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake za milele. Kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyegawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewavusha Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyemwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake za milele. Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake za milele, na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake za milele. Urithi wao mtumishi wake Israeli, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyetuokoa katika utesi wetu, kwa maana fadhili aliyetuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake za milele. Kila chenye mwili akipata kula, kwa maana fadhili zake za milele. Shukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake za milele. Mathayo mwenga mwenga, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Hesroni, Hesroni akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mkewe Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo mumewe akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 12, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 12, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake aliyekuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana kwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tazama, atachukua mimba, naye atazaa mwana, utamwita jina lake Yesu. Huyo ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi wake, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kama hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Zaburi 91. Aketie pahali pa siri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni uharibifu. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hautaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala wele waharibu adhuhuri. Japo wataanguka ubavuni pako, naam, 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia. Ila kwa macho yao watatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya Aliye Juu kuwa makao yako, ambaye hatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa ataagizia malaika zake wakulinde njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utasetaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka pahali palipo juu, kwa kuwa amejua jina langu. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nitamwonyesha wokovu Mungu.
Yohana. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakungefanyika kitu chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mwenye ule uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Alitokea mtu mmoja kutoka kwa Bwana, jina lake Yohana. Huyo jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa shuhuda, ili ashuhudie watu wapate kuamini kupitia yeye. Wala yeye hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aitangaze ile nuru. Kulikuweko nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, wanaoliamini jina lake. Mtu aliyezaliwa si kwa damu wala mapenzi ya mwilini, bali kwa Mungu. Naye Yohana alifanyika mwili akakaa nasi, tukaona utukufu wake, utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na Yohana akashuhudia, akapaza sauti akisema, yuaja ajaye mbele nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Katika utimilifu wake sisi sote tumepata neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema ya kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa kuwa hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Tena Yohana akashuhudia, Wayahudi wakamtuma kwake kuhani na Walawi ili aulizwe, nani wewe? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wayahudi wakamuuliza, unani Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wakamuuliza, unabii yule? Akasema, la. Wakamwambia, tupe majibu yako, wale waliokupeleka wananenaje juu ya nafasi yako? Akawaambia, mimi ni sauti iliyo nyikani, nyosheni njia ya Bwana, kama alivyonena nabii Isaya. Na wale watu walikuwa wamepeleka wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza, mbona basi wabatiza kama siwe Kristo wala nabii yule wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akasema, mimi nawabatiza kwa maji katikati yenu, lakini amesimama msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sifai hata kuilegeza damu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikuweko Yohana akibatiza huko. Siku ya pili akamwona Yesu anakuja kwake akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Ndio maana mimi nalikuja nikiwabatiza kwa maji. Naye Yohana ameshuhudia kwamba nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, wala mimi akakaa juu yake, wala mimi sikujua. Lakini aliyenipeleka kubatiza kwa maji aliniambia, yeye utakayemwona Roho akishuka kwake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia kwamba huyu mwana wa Mungu. Siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama na wawili katika wanafunzi wake. Akamwona Yesu akitembea akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wakimsikia akinena, wakamfuata Yesu. Naye Yesu alipogeuka akawaona, akawauliza, mnatafuta nini? Yesu wakamjibu akamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Yesu akawajibu, njoni nanyi mtaona. Nao wakaenda wakaona akaapo, nao akakaa siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Wakamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Wakampeleka. Yesu akamtazama Petero akamwambia, Usimoni wewe mwana wa Yohana, kuanzia leo utaitwa Kefa, tafsiri yake Petero au jiwe. Petero au jiwe. Na siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, akamwona Filipo akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethania, mwenyeji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Yohana Torati katika manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo one. Nathanieli akaenda huku akiongea habari zake. Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake huku akiongea habari zake.
Akasema, "Tazama Mwisraeli kweli kweli, hana hata hila ndani yake." Nathanaeli akamwambia, "Umepataje kunitambua?" Yesu akamwambia, "Kabla Filipo hajakuita chini ya mti nilikuona." Nathanaeli akamjibu akamwambia, "Rabi, wewe ndiwe mwana wa Mungu, wewe ndiwe mfalme wa Israeli." Yesu akamwambia, "Kwa sababu unaamini kuwa ni kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti, uamini utaona mambo makubwa kuliko haya. Amina, amina nawaambia, mtaona mbingu zimefunguliwa na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu za mwana wa Adamu. Siku ya tatu kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Mama yake Yesu naye alikuwa hapo, naye Yesu alialikwa huko pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu alifuata akamwambia, "Hawana divai." Yesu akamwambia, "Tuna nini mimi nawe, mama?" Mama Yesu akamwambia watumishi, "Lolote atakalowaambia fanyeni." Nao kulikuwa kuko na mabalasi sita ya mawe kwenye desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata nzio mbili tatu. Yesu akasema, "Yajalizeni mabalasi hayo maji." Wakayajaliza mpaka juu. Yesu akawaambia, "Tekeni mkiwapelekea wakuu wa meza." Nao wakawapelekea. Naye mkuu wa meza alipoonja maji yale aliyopata kuwa divai, wala asijue yalipotoka, lakini watumishi walijua, waliwateka maji yale. Naye mkuu wa meza akamwita bwana harusi, akawaambia, "Kwanza leteni divai zilizo njema, watu wakizila hata wakizinywa sana, ndipo mlete divai zilizo dhaifu. Mbona wewe umeleta divai iliyo njema hata sasa?" Huyo ndio mwanzo wa Yesu wa ishara huko Kana ya Galilaya. Yesu alipodhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hapo wakashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake. Wakakaa siku si nyingi. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu naye, akakwea mpaka Yerusalemu. Pale hekaluni kulikuwako na wenye kuuza ng'ombe, kondoo, njiwa na wenye kuzivunja fedha. Akachukua kikoto cha kamba, akawatoa wote na kondoo na ng'ombe, akavunja fedha, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akapindua meza zao na akapindua meza zao. Akawaambia wenye kuuza njiwa "Yaondoweni haya, msifanye nyumba ya Baba biashara." Wanafunzi wakakumbuka imeandikwa, "Wivu na nyumba yake utanila." Wayahudi wakamwambia, wakamjibu wakamwambia, "Ni ishara gani unayotuonyesha haya?" Yesu akawaambia, "Livunjeni hekalu hili, nami nitalisimamisha kwa siku 3. Wayahudi wakamwambia, hekalu hili lilisimamishwa katika na miaka 46, wewe unasema kwa siku 3? Lakini Yesu alikuwa amesema hayo kwa sababu hekalu hilo litajenga mwili wake.
Bado ni chapter 2. Maliza.
Mwili wake.
Zatosheka.
Bado kidogo ni kuenda.
Marigisa, marigisa. Hai. Dakika zinayoyoma.
Baada ya hayo Yerusalemu kulikuwa na sikukuu ya Pasaka. Yesu, watu waliliamini jina lake kwa sababu ya ishara alizozifanya. Yesu hakutaka kujiaminisha, lakini alikuwa anajua wote. Na kwa sababu hakuwa na haja ya watu kutangaza kushuhudia habari za wanadamu, lakini yeye alikuwa kwa maana yeye alikuwa anajua yaliyomo ndani ya wanadamu.
Sagonya. Naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni chapter 5 kala za kosera na zote zimekuwa kwa akili. Wiki ijayo tunapambana na Zaburi halafu na Methali. Ni sawa?